Hehehehe, wazee, hapana, hapana, hapana. Hebu niwaulize, kwani mkomboka aje ati mpaka kijana mdogo wa miaka 26 Cheboror anaweza fungua police station? Wanga very bad mazee. Sasa wewe unasikia aje ati kuna kijana mdogo ako 26 huko hivyo pande za Cheboror, na huyu bazenga akakaa kamedi akaona hii mtaa kuna insecurity kibao, na wasi wa hii mtaa wanaambia gava iwajengee police station, lakini gava ni kama inawapigia tululu tululu. Sasa huyu bazenga akaamua uanga very bad. Sasa wacha mimi mwenyewe nijifungulie stenje inaitwa aje, Cheboror Police Station. Na sasa mimi hata kama kuna kitu imenishtua ni wakazi wa Cheboror wakiulizwa story ya huyu bazenga wa 26 na amejifungulia stenje, wanasema that huyu bazenga ako best in the world. Why? Kisa na maana sisi tumejaribu kuambia serikali hii mtaa yetu kuna ma issues zenye tunafaa tukuwe na stenje hapa karibu, ndio hii stenje izishughulikie, lakini gava tululu tululu. Sasa wacha sisi wenyewe tujifungulie stenje. So wana support kijana mdogo wa 26, sijui mwana anaitwa Chepkului ama ni nani, Chepkulei. Bala nyinyi naye mko serious man. Stenje, wanga mbaya. Sasa unasikia wasi wa hii mtaa wanasema ati hiyo mtaa yao kuna magode kibao, hiyo mtaa kuna insecurity. Sasa insecurity hata ndio noma, hata si magode, insecurity ndio ile noma. Na sasa as a result sasa wanasema that in the meantime now that makarao wamejua kuna haka ka police base hapa, si wafanye aje, watumiange haka ka base in the meantime before sasa wakuja watupatie ile yetu enye tunataka. Now swali yangu ni makarao wanasema that hii stenje imekuwa ikioperate for 6 months, lakini wakazi wa hiyo mtaa wanasema that hiyo stenje hata kutoka ipakwe rangi siku 3 hazijaisha. Sasa between makarao na watu wenye wako kwa hiyo mtaa, unafaa kuamini nani wakisema ile process already or rather ile duration yenye hii stenje imekuwa ikioperate mazi? Now mi hata sina ngori na hizo story zote. Mahali story yangu inakujia ni ndio kijana mdogo wa miaka 26 akuwe na occurrence book, hiyo ni OB. Kijana mdogo wa miaka 26 akuwe na uniform ya makarao, rada, huyu kijana ametoa wapi? Lakini bana vijana wadogo bana, tulisema adui ni DCI mazee. Usikii saha, lakini tunajituma sana ile yenye design yenyewe uanga very bad. Okay, sasa swali yangu ni huyu bazenga mwenye amefungua hii stenje anafaa atiwe mbaroni juu ya kuvunja sheria kujifungulia kituo yake ya polisi, ama ukijana anafaa apatiwe kazi kwa ile stage mpya enye gava itaset? Okay, na swali yangu pia ni the government badala ya kukam kuanza zero kuset up place ingine, si waempower tu kijana mdogo, wamuongezee pesa, wamuongezee patrol nini na kila kitu, na bazenga mazee apige kazi. Lakini bana msivurugie kijana mdogo mwenye anapiga ile kazi yenye kulingana na unajua, for example from ile time yenye watu wa Cheboror walianza kulia mambo ya insecurities, kama gava imejituma, unajua the only way mtu anaweza make maganji hapa hivi nje ni by providing solution. So kuna already an existing problem. Sasa mimi wacha nifungue stenje ni kama kuna solution, if zile authorities zenye tumeambia zitupatie solution hazikama up nazo. Wanga very bad. Cheboror, big up wazee.